Mkutano wa tano wa Bunge la 11 unatarajiwa kuanza kesho ambapo pamoja na mambo mengine, Bunge linatarajiwa kukaa kama kamati ya mipango kwa ajili ya kujadili, kupokea na kutoa maoni kwa serikali kuhusu mwongozo wa kuandaa bajeti ya mwaka 2016/17. Aidha, Bunge litajadili miswada miwili ya serikali, mmoja ukiwa ni muswada wa sheria za huduma za habari wa mwaka 2016 na muswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2016. Kujua mengi yatakayojiri katika bunge hili, sikiliza.
Mkutano wetu wa tano wa bunge hili la 11 unaanza kesho tarehe 1 hadi tarehe 11 Novemba hii. Huu mkutano unaokuja ambao unaanza kesho, shughuli yake ya kwanza inaongozwa na kanuni ya 94 ambapo inatakiwa mkutano wa Oktoba Novemba pamoja na mambo mengine ujadili ukae kama kamati ya mipango ili ujadili, pokee na kutoa maoni kuhusiana na mwongozo wa kuandaa bajeti ijayo ya serikali. Kama mnavyojua, kuna kipindi chetu cha maswali kitaendelea kama kawaida, kutakuwa na maswali kama 215 hivi kwa kuanza ile saa 3 mpaka saa 4:30, isipokuwa Alhamisi ambayo nayo tutaendelea na utaratibu wa kawaida, maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu yakifuatiwa na maswali yasiyozidi 10 ya kawaida kwa siku ya Alhamisi. Lakini pia katika mkutano huu kutakuwa na taarifa ya CAG na majibu ya serikali kuhusiana na taarifa hiyo, na pia kutakuwa na taarifa za kamati mbili za fedha, kamati ya fedha za serikali Public Accounts Committee na kamati ya fedha za serikali za mitaa. Lakini pia katika mkutano huu tunatarajia kupata angalau siku moja kujadili mkataba wa makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi na Jumuiya ya Ulaya, kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya. Mkataba huu ni muhimu sana kwa maslahi ya nchi. Kwa hiyo wabunge wataishauri serikali kuhusiana na mkataba huo endapo Tanzania tuingie au tusiingie. Lakini pia utakuwepo mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2016. Lakini pia tutakuwa na taarifa ya kwanza ya kamati ya sheria ndogo ambayo itakuwa na masuala ya ushauri kwa bunge letu. Lakini niwaambie tu kwa ujumla wake kwamba hali ya bunge ni shwari, ni salama. Niwaombe waheshimiwa wabunge kokote kule waliko sasa waje Dodoma, wale ambao hawajafika, ili tuweze kutekeleza jukumu letu la kikatiba la kuwawakilisha wananchi.